Ratiba yetu inaonyesha kwamba leo darasa yetu itakuwa katika asiratu nabawiyya, na biidhnillahi alkarim tutaanza katika ad-darsu thamin, tutaanzia hapo ambayo ni as-sana thalitha min al-hijra. Naam, kwa mujibu wa kumbukumbu zenu tulisimamia wapi? Naam, ni darsu al-ashir, ni darsu thamin tumeshaisoma, التاسع leo tuanza الدرس الحادي عشر. Basi tutaanza hapo niliposema ni darsu thamin, darasa ya 8. Tunakitumia kitabu hiki Khulaaswatu Nuuril Yaqin kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni wepesi wa lugha yake kwa wale wenye kuanza sasa, na sababu nyingine ni mpangilio, matukio ameyapanga kwa mpangilio mzuri, kuzingatia miaka na lugha nyepesi aliyotumia pamoja na ikhtisar. Wa ila sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam husomwa katika vitabu vya sunna, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa mubtadiun inakuwa ngumu kidogo kwao kupata tasalsul ya matukio ile kwa utaratibu kama huu. Darsu thaminu, darasa ya 8, as-sana thalithatu min al-hijra, mwaka wa tatu kutoka hijra. Ghazawatuha, vita vyake. Tulishaeleza huko nyuma kwamba kuna kitu kinaitwa ghazwatun, pengine sariyatun. Alghazwa ni vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alihudhuria yeye mwenyewe. Ni pamoja mapigano yalipatikana au hayakupatikana, lakini alikuwepo, inaitwa ghazwa. Na kwa mujibu watu waliofuatilia tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria katika ghazwa 27, 27 ghazwa, kwenye vita 27. Na sariya au saraya ndio jamu yake, sababu ghazwa ni moja na jamu ni ghazawat, na sariya ni moja na zikiwa nyingi ndio saraya. Saraya alizohudhuria Mtume, saraya ni vita ambavyo hakuhudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alituma vikosi. Kwa saraya ni 47. Sasa hii ni ghazwa, hizi anazotaja hapa ni ghazawat. Anasema ghazawatuha, vita vyake, qissatu Bu'thur wa islamihi, ay wa qissatu islamihi, kisa cha Bu'thur na kusilimu kwake. Fi sanati thalithati min alhijra hadathat ghazwatu Ghatfana, katika mwaka wa tatu tangu hijra vilizuka vita au vilitokea vita vya Ghatfan, vilitokea vita vya Ghatfan. Wa ghazwatu Bahrana, na vita vya Bahrana. Wa ghazwatu Uhud, na vita vya Uhud.
Wa ghazwatu Hamra al-Asad, na vita vya Hamra al-Asad, kwa vita vya Ghatfana na ghazwatu Buhrana pia inaitwa Bahrana. Na vita vya Ghatfana ataeleza hapo sababu yake ni nini. Anasema fi sanati thalitha min alhijra hadathat ghazwatu Ghatfana wa ghazwatu Bahrana. Ghatfana ni jina la kabila na Bahrana ni ismu mawdhi baina Makkah wal Madina, ni jina la mahali ambapo ni baina ya Makka na Madina. Wa ghazwatu Uhud, na vita vya Uhud. Uhud ni jabali liko upande wa kaskazini mwa mji wa Madina, kutokea kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pana umbali wa kilomita kama 5 hivi. Wa ghazwatu Hamra al-Asad, na vita vya Hamra al-Asad. Vile vile Hamra al-Asad ni jina la mahali, jina la sehemu ambako ni baina ya Makka na Madina. Walam yakun harbun illa fi Uhud, na hayakupatikana mapigano isipokuwa katika vita vya Uhud. Sehemu zote hizi hapakutokea mapigano. Wanaeleza sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika ghazawati hizi ni kwamba waliogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam mkusanyiko wa washirikina baada ya vita vile vya Badr. Aliogopea kwamba anaweza kukusanyika kwa ajili ya kuishambulia Madina, hasa vita vya Hamra al-Asad. Lakini vita vingi hivi vilikuwa ni kuvunja haya. Vita vya Uhud hasa ndio lilitimia lengo la washirikina wa Makka walipojikusanya tena kwa mara nyingine ili kuishambulia Madina. Wataelezwa. Ghazwatu Ghatfana, kharaja ar-rasul sallallahu alayhi wasallama, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallama ila Ghatfana, kwenda kwa kabila la Ghatfan. Walipokwenda kwenye vita hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka na watu takriban 450. Ilikuwa ni Rabiul Awwal tarehe 12. Khalifa alimwacha Madina, badala yake alikuwa ni Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo akatoka kwenda Ghatfana limuharabati arabi aradu limuharabati arabi aradu algharata ala almadina, kwa ajili ya kwenda kuwapiga vita Waarabu ambao walikusudia kuishambulia Madina, ambao walikuwa ni Banu Thalaba na Banu Muharib. Banu Thalaba na Bani Muharib wakiongozwa na Du'thur walikusudia kuishambulia Madina. Falamma sami'u bi khuruji ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, waliposikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kwenda kwao, harabu ila ruusi aljibal, walikimbia au walikimbilia, hiyo sawa, walikimbia kwenda juu ya milima au walikimbilia kwenye sehemu za juu ya milima, khaufan min almuslimin, kwa ajili ya kuogopa Waislamu. Wahadatha anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam nazaa thawba, na ilizuka ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivua nguo yake, liyujaffifahu min matarin ballala, ili apate kuikausha kwa sababu ya mvua iliyoitosa. Imetoka na mvua, akavua kanzu yake akaiweka mahali akaitundika au akaianika. Wartaha tahta shajara, na akapumzika chini ya mti. Walmuslimuna mutafarriqun, na hali ya kuwa Waislamu ni wenye kutawanyika. Waislamu walikuwa wametawanyika, yule kule, Fanya shughuli zake, yule kupumzika, yule afanya hivi, wale wanazungumza. Muslimuna mutafarriqun katika wakati huo. Faraahu arabiyun, akamuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwarabu mmoja, ismuhu Du'thur, jina lake laitwa Du'thur. Faaqbala ilayhi bisayfihi, akamwelekea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upanga wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipumzika, yeye akaja na upanga wake mpaka pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta waqafa ala ra'si, mpaka aliposimama kwenye kichwa chake. Kama amesimama kwenye kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, hana habari. Waqal, na akasema yule bwana kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yamna'uka minni ya Muhammad, ni nani atakayekuzuia wewe na mimi? Ni nani atakayekuzuia wewe na mimi? Yani mimi nisikudhuru. Nani ambaye ataingia katikati hapa kuzuie, anizuie mimi nisifanye ninachokitaka kwako? Ma yamna'uka minni ya Muhammad, ni nani atakayekuzuia wewe dhidi yangu mimi, ewe Muhammad? Kwa maana mimi nakuua. Sasa niambie, nani atakayefanya mimi nisikuue sasa hivi hapa? Faqala Allah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Allah ndiye atakayenizuia mimi. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Allah ndiye atakayenizuia. Fa asaba ar-rajula haibatun wa khawf, ikampata yule mtu haiba na hofu, tisho na hofu. Pale pale akaogopa, hofu ikamwingia, kaanza kutetemeka. Fasaqata as-sayfu min yadi, ukaanguka upanga kutoka kwenye mkono wake. Alipotajiwa Allah akatetemeka, upanga ukamponyoka. Fatanawalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam waqala, akauchukua upanga huo, akauchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam upanga huo, na akasema na yeye, man yamna'uka minni ya Du'thur, ni nani atakayekuzuia wewe na mimi ewe Du'thur? Nani atakuzuia sasa mimi nisikuue naye? Faqala la ahad, akasema hakuna yoyote. Hapo umenikamata mimi, sina mtu yoyote, hakuna yoyote ninamtegemea ambaye ataniokoa katika hali hii, kwamba wewe usiniue mimi. Fa'afa anhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akamsamehe yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia basi nimekusamehe. Fa aslama ar-rajul, akaslimu. Fa aslama, akaslimu. Wadaa qaumahu lilislami, na akawalingania jamaa zake kwenye Uislamu. Wahawala Allahu qalbahu, na Allah akaugeuza Allah moyo wake, min adawati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwenye kufanya uadui kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa jam'i nnasi liharbihi, na kutoka kwenye kuwakusanya watu kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila mahabbati, kwenda katika akaubadilisha kupeleka kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa jam'i nnasi lahu, na kumkusanyia watu kwa ajili yake, na kukusanya watu kwa ajili yake, ikawa anawakusanya watu ili waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hiki wamekitaja baadhi ya wanawachuoni, na al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala amekitaja kisa hiki chini ya aya inayosema, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina la idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum, katika suratul Maida. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alikitaja kisa hiki, na vile vile al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim wamekitaja kisa hiki katika sahihi zao. Imam Bukhari nambari 4190 na 1139, 4139 katika sahihi yake, na Imam Muslim hadithi nambari 843 ilipokuwa akizungumzia vita vinavyoitwa Dhatu Riqa. Kwa hiyo hali ilitokea namna hiyo, pamoja na kwamba kuna kupishana katika alfadhi, lakini tukio limetokea. Tayib, ghazwat Uhud. Haya tunayosoma ni marejeo, tunarejea الدرس التاسع. الدرس التاسع غزوة أحد. Darasa ya tisa ni vita vya Uhud. Lakini kabla ya kuendelea darasa ya tisa, tunajifunza nini katika tukio lililopita? Moja katika mambo ya kujifunza ni thiqatu nabii sallallahu alaihi wasallam li rabbih, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyomtegemea zaidi Mola wake na alipokuwa ni mutawakkil kwa Allah tabaraka wa taala, hata katika mawqif ambayo ni nzito, bado yeye anaona kwamba Allah tabaraka wa taala atamnusuru, ana yakini juu ya hilo, na kweli Allah tabaraka wa taala atamnusuru. Kadhalika kuna mengi, lakini yale ya dhahiri ambayo tunaweza kuyapata ni al-afwu inda al-maqdira, fadlu al-afwi inda al-maqdira, fadhila za mtu kusamehe wakati waweza wewe kulipiza kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya afu, alimsamehe huyu bwana na alikuwa anaweza, na angemchukulia hivyo hivyo, na yeye angechukua upanga, sasa mimi nimekukamata na kukata kwanza na kuua, lakini hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba alikuwa aweza kufanya hivyo, akasamehe. Kwa fadhila yake ni kwamba bwana baada ya hapo taslimu fa aslam taslim. طيب، الدرس التاسع غزوة أحد. درس ya tisa ni vita vya Uhud. Khuruju rasuli sallallahu alaihi wasallama, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani kutoka Madina kwenda katika sehemu ya Uhud. Rujuu almunafiqin, kurejea wanafiki. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka sasa na jeshi lake kwenda Madina, kwenda Uhud, kuna watu walikimbia wakarudi ambao walikuwa ni wanafiki. Amru rasuli sallallahu alaihi wasallama, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya tunayotaja ni vichwa vya habari vya yaliyomo ndani yake, atazungumza moja baada ya vingine. Wa natijatu mukhalafatihi, na natija ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tutapata nini tutakapokuwa tumemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuona kwamba hao walioamrishwa katika vita vya Uhud walipoasi kitu gani kiliwafika. Kharajat Quraish limuharabati almuslimin, walitoka Makuraishi kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu. Wa akhdhi tha'ri man qutila minhum fi waqa'ati Badr, wa akhdhi tha'rin au akhdhi tha'ri man, na kuchukua kisasi, kulipa kisasi cha wale ambao kutila minhum, wameuawa miongoni mwao, fi waqa'ati Badr, katika tukio au vita vya Badr. Ndio lengo la kutoka. Walitoka Makureishi kwa ajili ya kwenda kuwapiga Waislamu, walitoka Makka wakaja mpaka Madina, wanakuja kulipa kisasi cha watu, cha jamaa zao waliouawa katika vita vya Badr. Wakana adaduhum ma'a man halafahum, na ilikuwa idadi yao pamoja na wale waliokula nao kiapo. Kuna watu wa kabila ambao walikula nao kiapo kwamba watasaidiana. Idadi yao ilikuwa 3000 rajulin, watu 3000. Walitoka jeshi la watu 3000. Fakharaja ilayhim ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa ma'ahu 1000 rajulin, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatokea wao Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa pamoja naye watu 1000. Katoka na watu 1000, wakati wale mushrikun wametoka 3000, yeye alitoka na watu 1000. Pamoja na hayo anasema warajaa anhu, Fi tariqi, na wakarudi kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani. Abdullah ibn Ubay, alirudi Abdullah ibn Ubay ibn Salul bi 300, na watu 300 min ashabihi, katika watu wake, wafuasi wake, almunafiqin, ambao ni wanafiki. Almunafiqin bi ashabi min ashabihi almunafiqin, miongoni mwa wafuasi wake wanafiki. Kwa hiyo alitoka na watu 1000, alipofika njiani kundi la watu 300 likakatika, ambao ni kundi la wanafiki, wakarudi zao. Kwa hiyo kwenye 1000 wakabaki 700, watu 700. Kwenye watu 1000 wakabaki 700, kwa sababu 1000 ukitoa 300 ni 700, sio? Waislamu walipomuona Abdullah ibn Ubay na alio pamoja nao wanarudi zao, wakakhtalifiana, tufanye nini hawa? Baadhi yao katika Waislamu wakasema tuwapige hawa, nuqatiluhum, tuanzeni na hawa, tuwapige hawa. Wengine wakasema tuwache hawa, sema tuachane nao, acheni warudi, sisi tuende tukapigana. Allah tabaraka wa taala ndio akateremsha aya, fama lakum fil munafiqina fi'atayn, mna nini nyinyi, mna nini nyinyi mko kwa wanafiki makundi mawili? Mna nini? Kwa nini mmetofautiana? Wallahu arkasahum bima kasabu, Allah amewarudisha nyuma wao na amewageuza wao kwa sababu ya yale walioyachuma. Nia zao na mioyo yao haiko vizuri wao, amali zao si njema. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, hivi mnataka kuwaongoza aliowapoteza Allah tabaraka wa taala. Waman yudlil llahu falan tajida lahu sabila, na yule ambaye Allah tabaraka wa taala ashamhukumia kupotea, ashamwandikia upotevu, hutampatia yeye njia ya kuongoka. Walamma wasala ar-rasul sallallahu alayhi wasallama jabal Uhud, alipofika mtume, wakati alipofika mtume sallallahu alayhi wasallam katika mlima Uhud, amara 50 rajulan min ar-rumah, aliwaamrisha watu 50 katika wapiga mishale, watu wa kuwatilia mishale wale ar-rumah, bitahassuni fil jabal, kuweka ngome kwenye jabali. Kile kijabali mpaka leo kipo vile vile, ukiangalia mazingira yake huwezi kuamini, utaona kana kwamba mandhari haileti ile sura, kwa sababu miaka mingi imepita. Pale kijabali kidogo pale kaitwa Jabal Rumat, jabal maarufu Jabal Rumat, lakini pia kaitwa Jabal Ainain maarufu ndio jina lake. Yani kabla ya hapo likaitwa Jabal Ainain, lakini baada ya tukio hili likawa kinaitwa Jabal Rumat. Jabal Rumah yani jabali walikuwa wamepanda wale wapiga mishale. Kiko kijilima kile kijabali kile ukipanda mara moja ukateremka. Kiko karibu na Wangwa au wadi ya Aqiq, mahali popita wadi ya Aqiq. Waqala lahum, na akawaambia wao wale waliopanda, walioambia wale kwenye jabali pale, la tatruku aljabal, msiliache jabali, sawaun intasarna am kusirna, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa, tumevundwa, kwa maana tumeshindwa. Thumma bada alqitalu, anawaambia mkae hapo hapo msiondoke katika sehemu yenu, mkiona tumeshinda kaeni hapo hapo, mkiona tumeshindwa kaeni hapo hapo. Thumma bada alqitalu baina alfariqaini, kisha vikaanza vita baina makundi mawili. Walhadithi yatul, katika hili ukielezea tafasili zake mazungumzo ni marefu, lakini kwa ufupi, bada alqitalu baina alfariqaini fanhazama almushrikun, wakashinda washirikina. Kwa Uislamu vile wanavyopambana, washirikina wanarudi nyuma, wanakimbia, wakatolewa katika safu ile sehemu ya Uhud, ikawa wanaelekea sehemu moja kaskazini magharibi mwa mji wa Madina kunaitwa Jurf.
Sehemu ya Jurfu ile, wakawa wanakimbia wanarudi zao huko. Unafahamu? Wakada an-nasru yakunu lilmuslimin, na ikakurubia nusra kuwa kwa Waislamu, laula anna almutahassinina khalafu amra ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, lau si kwamba wale walioweka ngome pale juu ya mlima wale rumati, lau si kwamba walioweka ngome wamekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wataraku aljabala, na wakawacha jabali wakaondoka. Si wote, lakini kundi kubwa likawa limeondoka pale, wakawa wanaambia tusubiri nini hapa, na sisi tayari tushashinda, makafiri wanakimbia wanakwenda zao huko, na sisi twendeni tukachukue ghanima, maadamu washirikina wale wanakimbia na wanatupa mizigo yao, twendeni tukachukue ghanima na sisi kama wanavyochukua wenzetu. Wenzao wakawaambia hapana, msiondoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusiondoke, la tabrahu in ra'aytumuna dhaharna alayhim fala tabrahu wa in ra'aytumuhum dhaharu alayna fala tabrahu. Hadithi imekuja katika Sahih Bukhari, hadithi ya Al-Bara bin Azib, ametaja Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake. Msiondoke, msiache kukaa hapo, mkiona sisi tumeshinda msiondoke, na mkiwaona wao wametushinda basi pia msiondoke. Lakini wale wakasema twendeni bwana. Sasa walipojipanga wale mushrikun, walikuwa wamejipanga kikosi cha upande wa kuliani, alikuwepo kamanda wake alikuwa ni Khalid bin Walid, na upande wa kushoto kuna kikosi kingine kinaongozwa na Ikrima bin Abi Jahl. Hawa walikuwa wamepanda juu ya vipando juu ya farasi, na kikosi cha katikati chenye kutembea kwa miguu kilikuwa kinaongozwa na bwana mmoja akiitwa Safwan bin Umayya. Sasa mapambano yalipokuwa makali, wale wakawa wanakimbia wanarudi nyuma, wanakimbia, wakikimbia mizigo pia wanaona mizigo wanaitupa. Kama juu ya farasi kuna mzigo, basi pia mtu anauangusha ili farasi akimbie zaidi. Na kama kabeba na mizigo yake, mafurushi yake anayatupa chini, anakimbia. Basi wakawa wanakimbia. Lakini Khalid bin Walid alichokifanya, akazunguka nyuma ya Jabal Uhud. Kuonyesha watu walikuwa na jalad, kwa sababu kuzunguka mlima Uhud si jambo sahali. Yeye akazunguka akatokea upande wa nyuma ile Jabal Ar-Rumat, kwa sababu mlima Uhud uko mbele, nyuma ya Uhud kwa upande wa kusini mwa Uhud, ambao Uhud uko upande wa kaskazini. Kwa hivyo kabla hujafika Uhud kutoka Madina, unafika kwenye kijabali hicho, unafika kwenye wango kwanza wa Aqiq, alafu kijabali kidogo mbele pana saha, pana uwanja mkubwa, baada ya hapo kuna mlima Jabali Rumati iko hapo. Sasa Khalid bin Walid akauzunguka mlima Uhud akatokea nyuma ya Jabali Rumati, yeye na askari wake, ambaye alikuwa wakati huo Khalid bado yuko katika shirki billah, ni kafir. Kwa akaja akawashambulia hawa wachache, maana ilikuwa hawa wakiongozwa na Abdullah bin Jubair al-Ansari, hawa Waislamu wachache ambao walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaweka pale, walikuwa watu 50. Kwa hiyo wakaondoka wengi wakabaki pale. Kwa hiyo Khalid bin Walid alipokuja alipokuta wachache na akawaua wale kwanza, akawamaliza wale, alafu akawa anakwenda sasa kuwafuata Waislamu ambao wanakimbia, wanawafukuza wale mushrikuni, wanawafuata kwa nyuma. Wale kule wanaofukuzwa nao wakasimama, wanafukuzwa wakasimama, wakaanza kupigana, na huku hawa tayari washakuja kwa nyuma, ikawa Waislamu wako katikati. Anasema hapa, falamma raa waqala an-nasru yakunu lilmuslimin, Na ilikurubia nusra kuwa kwa Waislamu, laula anna almutahassinina khalafu amra ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, lau kwamba si wale wenye kuweka ngome kuwa wamekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataraku aljabala, na wakawacha jabali, washtaghalu binnahbi wassalbi, na wakashughulika katika kupora na kuchukua salbi. Salbi ni vile nguo na vitu vifaa anavyokuwa navyo mpiganaji, na limekuja katika hadithi, man qatala qatilan falahu salabu, yule atakayemuua yule aliyekuwa ameuawa pale, basi ile salabu yake ni yake yeye. Hinama ra'u intisara almuslimin, hinama ra'u intisara almuslimin, wale walipoona kushinda kwa Waislamu, ushindi kwa Waislamu, wao wakawa wameingia katika hilo. Falamma ra'a Khalid ibn al-Walid, falamma ra'a Khalid ibn al-Walid al-jabala khaliyan min ar-rumat, alipoona Khalid ibn al-Walid jabali kuwa liko tupu, hali ya kuwa tupu na rumat, kwa maana rumati hawako wanaopiga mishale. Hamala ala almuslimina min khalfihim, akawashambulia Waislamu kwa nyuma yao, hamlatan shadidatan, mashambulizi makali, hatta nhazama aktharuhum, mpaka wakashindwa wengi wao, yani akawaua watu wengi pale Khalid bin Walid. Alipoona khuluwa aljabal min arrumat, intalaqa biba'd aljaysh faqatala man thabata min arrumat, alipoona jabali liko tupu lile, akatoka na kikosi chake akawazungukia wale rumat, akawaua waliokuwepo pale juu walikuwa wamebakia. Kisha ata almuslimina min waraihim, akawajia Waislamu kwa nyuma yao. Sasa mambo yalipokuwa yameshtadi, huku wale wanaofukuzwa wamesimama wameanza mapambano, na huku na wengine wanakuja, Waislamu wakawa wamewekwa katikati. Sasa ikawa watu wanapigana ovyo, wengine wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wakauliwa watu wengi pale katika Waislamu. Ilikuwa ni pigo kubwa kwa Waislamu kwa sababu wakauliwa kwanza sahibu liwai ambaye alikuwa ni Mus'ab bin Umair al-Abdari radiyallahu anhu. Mus'ab bin Umair al-Abdari alikuwa ni sahibu liwa, ameshika bendera, akauawa yeye. Na yeye ni katika watu wa mwanzo waliohamia Madina, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma yeye kwenda Madina kama mwalimu wa Qur'an. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahamia Madina, akamtuma Mus'ab bin Umair al-Abdari. Mara pakaja kauli ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa. Washaa baadhi al-mushrikin, na hii nayo ni vita, ni mbinu ya kivita katika kuwavunja watu kimaana. Kwa hiyo wanataja watu katika kupambana nao, alafu wanawatajia jambo kubwa la kuwashtusha, tawafanya mchanganyikiwe. Kwa hiyo wao washirikina wakatumia mbinu hiyo, wakatangaza wao kwamba Muhammad ameuawa. Fikra hiyo ikawa imeenezwa, ikaenea katika safu ya Waislamu, na Waislamu nao wakaanza kupatwa na uvivu, kupatwa na woga, mpaka baadhi yao wakafika kusema ala ma nuqatilu idha kana Muhammadun qad qutil, tunapigania nini sasa ikiwa Muhammad ameuawa? Juu ya kitu gani tunapigana sisi na ikiwa Muhammad ameuawa? Farji'u ila qaumikum yu'minukum, rudini kwa jamaa zenu wakupeni amani. Na jamaa wengine wakasema pale, idha kana Muhammadun qad qutil faqatilu an dinikum, ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuawa basi nyinyi piganieni dini yenu. Kwa hiyo huku kutofautiana pia kukaleta jambo ambalo kwa si zuri. Kuna baadhi ya Waislamu wakakimbia wakaondoka kwenye vita kabisa, mambo yalipokorogana pale, na habari za zilizotangaa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumbukia katika shimo, akaumia, akajeruhiwa vibaya, ikawa damu zinamtoka na meno yake ikawa yameng'oka. Basi Habari zile zikawa zimewachanganya baadhi ya Waislamu, wengine wakakimbia wakatoka katika uwanja wa vita. Kwa hiyo wakaona haya kuingia katika mji wa Madina, kwa sababu tutarudi vipi? Walam yadkhulu illa ba'da ruju'i almuslimin, na hawakuingia Madina isipokuwa baada ya kurudi Waislamu. Wa Mayahudi walipoona pamoja na wanafiki walipoona yale yaliyowasibu Waislamu, sasa ndio wakawa wanawaambia wenzao, lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, lau wangelikuwa kwetu sisi wasio kwenda kupigana, basi wasingekufa wala wasingeuawa. Tuliwaambia msiende bwana huko, wao wamekwenda. Kwa hiyo lau kama wangetutii sisi wasingekwenda kuuawa huko. Ala kulli hali, mambo yaliharibika, watu wakajeruhiwa, na wengi katika mabwana wakubwa katika masahaba waliuawa. Zaidi ya masahaba 70 waliuawa katika vita vile. Allahu almusta'an. Allah subhanahu wa ta'ala analielezea tukio hili, anasema walaqad sadaqakumullahu wa'da, kwa hakika amekusadikishieni Allah kiaga chake, ni ahadi aliyoahidi ameisadikisha, ameitimiza. Idh tahussunahum biidhni, wakati mlipowaua wao kuwaua vibaya kwa idhini yake. Hapa tahussunahum bimaana taktulunahum ashadda qatla, bimaana tahussunahum, wale mlipokuwa mkiwaua nyinyi, waua vibaya kwa idhini yake. Hata idha fashiltum, lakini mpaka mliposhindwa. Watanazatum fil amri, na mkateta mkakhtalifiana katika jambo. Wa asaitum, na mkaasi. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya kuwaonyesheni nyinyi kile mnachokipenda. Allah anaeleza kwenye Qur'ani, surat Ali Imran. Minkum man yuridu dunya, wako katika nyinyi miongoni mwenu wanaotaka dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na wako pia katika nyinyi wanaotaka akhira. Kwa hiyo nyinyi baada mliasi, baada ya kuonyeshwa vile mnavyovipenda. Watu wengi hupenda dunia. Sasa mkoona mali imekaa mbele yenu, mkaasi, mkasahau amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni itab. Hapa wanalaumiwa Waislamu kwa kitendo wanachokifanya. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha Allah tabaraka wa taala akawapondoa nyinyi na wao, yani kwa maana kwamba akawaepusha nyinyi na wao ili awajaribuni. Walaqad afa Allah walaqad afa ankum, na amewasameheni Allah, amewasamehe kwa tukio lililotokea. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, na Allah ni mwenye fadhila kwa waumini. Pamoja na makosa hayo yalitokea, kuna wengine wakakimbia wakafika mpaka Madina, wengine wakawa wameacha amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wakaiasi, lakini Allah amewasamehe, Allah amewasamehe. Kwa hiyo msamaha umetangazwa tangu siku hiyo ya vita kwamba tayari wamesamehewa. Na hapa pia kuna kuthibitisha uadilifu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kosa kubwa hilo walilofanya. Sasa miongoni mwa katika akbarul kabair, kubwa ya madhambi makubwa ni at-tawalli yawm az-zahf, ni kukimbia siku ya vita, kwenye safu ya vita ukakimbia wewe, ni katika akbarul kabair. Na hawa walikimbia wakiwemo kina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhum, wakakimbia kuonyesha kwamba wao si maasumun, hawakukingwa na madhambi, wanaweza kufanya madhambi, na kweli walifanya madhambi yao wakakimbia. Lakini baada ya kukimbia ukaja msamaha wa Allah tabaraka wa taala, Allah akawasamehe. Katangaza wazi kwenye Qur'ani, Qur'ani itasomwa ila an ya'tiya amrullah, ilisomwa na inasomwa na itaendelea kusomwa mpaka ije amri ya Allah tabaraka wa taala, kuonyesha kwamba yeye aliwasamehe. Kwa hiyo msiweke vitu kwenye nafsi zenu mkawa mnawasema kwa ubaya. Nyinyi chukueni darasa tu, Kwamba mkiasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtapatwa na madhara. Darasa hiyo ichukueni, ama wale Allah amewasamehe. Kwa hiyo kufanya kwamba aya hii na nyinginezo au tukio hili na matukio mengine ambayo tayari tutangaza msamaha kwamba ndio aibu kwao ni kutokuelewa Qur'an. Mtu akakaa akaanza, maswahaba wenyewe wamekimbia vitani bwana, sasa ushasamehewa. Maana ya kusamehewa lakini Allah amewasamehe basi imeisha. Lakini haina maana kwamba hatujifunzi kitu. Tunajifunza. Katika tunayojifunza ni kwamba tutakapokhalifu amri yoyote katika amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ujue ndani yake kuna matatizo hapo. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, na watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake, an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, isije ikawafika wao fitna au isije ikawafikia wao adhabu kali. Sasa mara ngapi tunakhalifu amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utashi wetu na maoni yetu? Kwa nini tusifikwe na haya yaliyotufika? Kwa hiyo Allah Allah ibadallah ya ahla sunna. Ad-darsu al-ashir. Tukio la Uhud ni refu sana, lakini limetajwa kwa mukhtasari tu upate kufahamu kitu gani kilitokea. Darsa ya 10, thabatu rasuli sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Uhud, kuthibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Shajaatuhu wa sabruhu, ushujaa wake na subira yake. Shajju wajhihi, kupasuliwa uso wake. Kasru rubaiyatihi, kuvunjwa kwa meno yake rubaiya, baada ya meno haya ya mbele kunaofuatia ni rubaiya. Sasa kuna meno ya pembeni haya manne rubaiya, haya yalivunjwa meno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa thaniyatuhu, kasru rubaiyatihi wa thaniyataihi, na meno yake ya mbele vile vile. Jarhu wajnataihi, na vile vile kujeruhiwa katika vitukuta vyake katika sehemu yake ya uso. Thabata ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi ghazwat Uhud, alithibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud na kutetereka. Wa ma'ahu jama'atun min ashabihi minhum Abu Bakr wa Umar wa Ali radhiyallahu anhum, na hali yako pamoja na yeye katika waliothibiti kundi katika masahaba zake, akiwa miongoni mwao Abu Bakr na Umar na Uthman na Umar na Ali radhiyallahu anhum. Hao walithibiti wakawa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqad asabahu alayhi salatu wassalam shadaidu adhima, ilimpata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, zilimpata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam taabu kubwa. Tahammalaha, alizozihimili, alizozisubiria. Tahammalaha, alizozisubiri, alizotahammal. Bima a'tahu Allah min athabati was-sabr, kwa sababu ya yale aliyompa yeye Allah tabaraka wa taala katika thabat na subra. Allah tabaraka wa taala alikuwa amempa thabat katika moyo wake na alimpa uvumilivu, kwa hiyo akasubiri, hakuogopa. Falaqad aqbala alayhi Ubay ibn Khalaf, alimuelekea yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam Ubay ibn Khalaf yuridu qatla, alikuwa anataka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ubay ibn Khalaf amekuja anataka kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkuki. Fa akhadha alayhi salatu wassalam alhirba mimman kana ma'ahu mimman kanu ma'ahu, akachukua Mtume sallallahu alayhi wasallam kijimkuki kidogo, hirba, kutoka kwa wale aliokuwa pamoja nao. Ameona yule anakuja, akachukua mkuki kutoka kwa mtu. Wadharabahu darbatan, na akampiga yeye kwa pigo moja. Kanat sababa halakihi, likawa pigo hilo ndio sababu ya kuangamia kwake yule mtu. Walam yaqtul alayhi salatu wassalam ghayrahu tula hayati, na hakuwahi kuua Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake, hakuwahi asiyekuua Mtume sallallahu alayhi wasallam asiyekuwa yeye maisha yake yote. Ndio mtu ambaye aliuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapambano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumuua mtu, alimuua huyu bwana mmoja anaitwa Ubay bin Khalaf, na yeye alikuwa anakuja kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa waqa alayhi salatu wassalam fi hufra, na alitumbukia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shimo.
Wajurihat rukbatahu, yakajeruhiwa magoti yake mawili. Wa ughmiya alayhi, na akaghumiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteza fahamu. Waramahu ba'dhu almushrikina bihajarin, na wakamtupia Mtume sallallahu baadhi ya washirikina mawe. Fashujja wajhuhu, ukapasuliwa uso wake. Wakusirat rubaiyatuhu, na yakavunjwa meno yake manne ya pembeni. Wa thunayatuhu wa thaniyatahu au wa thaniyatahu, na meno yake ya mbele mawili. Wajurihat wajnatahu, na yakajeruhiwa mashavu yake au vitukuta vyake, sehemu za uso zikawa amejeruhiwa. Rubaiya ni asinu allati baina an-nabi wathaniyatayn. Rubaiya ni meno ambayo yako baina ya nabi, meno ya chonge na meno ya mbele katikati hapa inaitwa athaniyatani, asnan muqaddam na athaniyatani, au unasema meno ya thaniya au thaniyatani ni asnan muqaddam al-fami, ni meno yaliyoko mbele ya kinywa, meno ya mbele yanaitwa thaniyatani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tukio hilo akasema hivi: kaifa yuflihu qaumun khadhabu wajha nabiyihim, vipi watafaulu watu ambao wameutia damu, wameutotesha kwa damu uso wa mtume wao? Watafaulu vipi watu wao? Watu wamenipiga mpaka wameitoa damu, vipi watafaulu watu hao? Allah tabaraka wa taala akamteremshia aya katika surat Ali Imran, akamwambia laysa laka min al-amri shay'un, huna wewe katika jambo kitu chochote. Au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Aima Allah tabaraka wa taala atawakubalia wao toba au atawaadhibu kwa sababu wao ni madhalim. Kwa wewe usilalamike, wewe fanya lile ulitumwa. Anasema hapa, wa usiba ashabu alladhina kanu yudafi'una anhu bijarahatin kathira aidha, na wakasibiwa wale ambao wakasibiwa masahaba zake ambao walikuwa wakimtetea, wakimfanyia difaa, wakimkinga yeye, wakasibiwa na majeraha makubwa. Maana ikipigwa, ikirushwa kama ni mikuki, wanamdifai Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote kinachorushwa wao wanamkinga, na wao wakajeruhiwa sana. Wala kulli hali, hali ilikuwa ni ngumu, lakini Allah tabaraka wa taala akawanusuru Waislamu. الدرس الحادي عشر بعد الأذان. درس الحادي عشر، درس moja القتلى waliouawa. Wakutila min almuslimin fi Uhud, na wakauawa katika Waislamu katika sehemu ya Uhud akthar min 70, zaidi ya watu 70. Kwanza waliojeruhiwa kama tulivyotaja walikuwa ni wengi, na hasa wale walikuwa wakimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano Talha alikutwa na majeraha zaidi ya 70 katika mwili wake ya mikuki, mishale na mapanga. Alikuwa akimkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiyakinga asimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ulipooza mmoja katika mikono yake, mpaka mkono wake mmoja ukapooza kwa sababu ya majeraha. Na Ka'b bin Malik alipatwa na majeraha zaidi ya 17 katika mwili wake kwa ajili ya Uislamu na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio Uislamu watu wauchezea. Ama katika Muhajirun waliuawa, sababu waliuawa ni zaidi ya watu 70. Watu 6 katika wao walikuwa ni katika Muhajirin. Zaidi ya watu 70 waliuawa, lakini watu 6 katika wao walikuwa katika Muhajirin, na waliobakia walikuwa katika Ansar. Waliuawa katika Muhajirin Ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni maarufu anaitwa Hamza, Hamza bin Abdul Muttalib. Kadhalika tumemtaja hapa Mus'ab bin Umair al-Abdari. Hawa ni katika watu mashuhuri katika Muhajirin waliuawa, katika kina Abu Salama pia waliuawa katika vita hivi. Na katika Ansar aliuawa Hanzala ibn Abi Amir na Amr ibn al-Jamuh. Alikuwa ni A'raj, alikuwa mtu mzima, alikuwa ni kilema wa mguu, na watoto wake walikuwa wanamzuia asiende vitani, kwamba wewe mzee usiende, sisi tutabaki. Yule mzee akalia sana, akaenda kashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wangu wananizuilia mimi nisiende katika vita. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mruhusuni. Karuhusiwa, akaenda akauawa katika vita vile. Kadhalika aliuawa mtoto wake Khallad ibn Amr ibn al-Jamuh, pia aliuawa katika vita hivi. Na kadhalika ndugu wa mke wake huyo Amr bin Jamuh, ndugu wa mkewe, yani shemeji yake ambaye ndiye baba yake Jabir bin Abdullah, kitu Abdullah bin Haram al-Ansari, pia aliuawa katika vita hivi. Ala kulli hali, waliuawa watu wengi katika vita vile. Hata aliuawa pia Saad bin Rabi'. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitafuta watu, yuko wapi Saad? Akatafutwa, akakutwa ndio katika hali ya mwisho kupata roho, kwenye sakaratul maut, kwenye ramaq. Akauliza, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akuulizia, akasema waambie jamaa zangu, wewe katika Ansari, waambieni jamaa zangu, Saadi anawaambia Allah Allah, tahadharini, muogopeni Allah, msije mkasahau yale mliyomwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam Lailatul Aqaba, kule mlipokuwa Mina siku ile mkachukua ahadi kwamba mtamnusuru, msije mkamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akata roho. Kadhalika aliuawa ammi yake Anas ibn Malik, anaitwa Anas ibn an-Nadhr, pia aliuawa katika vita vile. Haijawahi kusikiwa Madina vilio kama siku ya Uhud, kwa sababu hakuna nyumba ila iliingia msiba, watu waliuawa kwa ajili ya Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata huzuni kubwa sana kwa yale ambayo yalitokea, na hasa pia kwa kuuliwa ammi yake Hamza, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na Hamza walikuwa wanalingana kiumri, ni ammi yake, lakini wamekuwa pamoja na alikuwa ni mtu katika watu na alikuwa shujaa. Faradiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وقتل من المسلمين في أحد أكثر من 70، na waliuawa katika vita vya Uhud zaidi ya watu 70. Wa min almushrikina 23, na katika washirikina waliuawa 23. Waqad mathalat Quraish biqatl almuslimina tamthilan fadhi'a, na waliwakatakata, waliwafanyia tamthili, waliwakatakata Makureishi Waislamu wale waliuawa katika Waislamu kuwakatakata vibaya. Tamthili ni mtu auawa atobolewa macho, akatwa pua, akatwa vidole, akatwa hivi, hiyo ndio tamthili, imekatazwa katika Uislamu. Sasa wale washirikina walifanya hivyo kwa wafanyia Waislamu, wakawakatakata vibaya, kwa wachana chana, huyu katobolewa macho, yule kakatwa pua, yule kakatwa midomo, yule kakatwa hivi masikio. Wakutila fi hadhihi alghazwati Hamza ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na aliuawa katika vita hivi Hamza ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghafalahu rajulun, alimpumbaza yeye, yani kamfanyia mughafala yeye mtu mmoja, ismuhu Wahshi, jina lake anaitwa Wahshi.
Hapa na kisa kinatajwa ambacho kimetangaa kwa watu wengi, tutaelezea itakapokuwa biidhnillahi alkarim kwa mukhtasar. Wabakarat batnahu imraa, na akalipasua tumbo lake mwanamke mmoja. Hapa amesema mraa, lakini sehemu nyingine akamtaja hapa kwamba aliyefanya hivyo ni Hindu bintu Utba, mke wa Abu Sufyan na mama yake Muawiya bin Abi Sufyan. Wanasema akalipasua tumbo la Hamza, wa akhadhat kabidahu litakulaha, na akalichukua ini lake ili alile. Falakathu, sema falakatha, akalitia mdomoni, akalimemshinda kulila, akalitema. Thumma arsalatha, kisha akalitema. وقد حزن عليه الرسول صلى الله عليه وسلم وأمر بدفن جميع الشهداء في ثيابهم التي قتلوا فيها. Na alihuzunika Mtume صلى الله عليه وسلم juu yake, na akaamrisha mashuhada wote wazikwe katika nguo zao walizofia. Walamma rajaa almuslimuna ila almadina, waliporudi Waislamu Madina, sakhira bihim alyahudu walmunafiqun, waliwafanyia maskhara, waliwacheza shere wao Mayahudi na wanafiki. Waqalu liikhwanihim, na wakasema kuwaambia ndugu zao, lau kanu indana, lau wangelikuwa mbele zetu, ma matu wa ma kutilu, wasingekufa wala wasingeuawa, wamejipeleka wenyewe hawa, wangebakia huko wala wasingewasibu haya, kwa lazima wakapigana. Ikawa wanazungumza maneno haya, watu washapanga na misiba waipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, wao wakawa wanatia kejeli ndani yake. Kisa hiki cha kupasuliwa tumbo Hamza na kuliwa ini lake ni kisa, ni habari kama habari nyingine. Sema habari kama habari nyingine kwa maana kwamba habari yoyote isiyokuwa Qur'ani inatakiwa iangaliwe kuthibiti kwake. Kwetu sisi Qur'ani ndio imethibiti kwa tawatur, hakuna kitu ambacho takiwa kipekuliwe juu ya kuthibiti kwake, kwa sababu ni qat'iyyu thubut. Ama hadithi na visa vingine mbalimbali taambiwa sammu lana rijalakum. Sasa njia madhubuti kabisa ya kisa hiki ambayo imekuja, ambayo ina afadhali kuliko zote, ni ile njia iliyopokewa kutoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal katika musnad yake. Imam Ahmad ametaja habari hii katika musnad yake, kisa hiki cha kupasuliwa tumbo la Hamza, na akaja Hindu akatoa ini akalila, akalitafuna kisha akalitema. Kisa hiki Imam Ahmad ametaja katika musnad, katika sanadi yake kuna afa mbili, balaa mbili au illa mbili. Ya kwanza, kuna mtu anaitwa Ata ibn Sa'ib. Ata ibn Sa'ib yuko katika sanadi hiyo. Pili, katika sanadi yake habari hii anaipokea Ash-Sha'bi kutoka kwa Ibn Mas'ud, na Ash-Sha'bi hajamdiriki Ibn Mas'ud. Kwa hiyo kuna dhaifu na kuna inqitaa ambayo ni irsali iko pale, kuna udhaifu wa rawi na kuna inqitaa, na njia nyingine zote zilizokuja ni adhafu min dhalik, yani zaidi ya hiyo tena kwa udhaifu wake. Lakini habari ambayo imenukuliwa kwenye vitabu vya sira kwa wingi sana. Sasa kuna watu wanaona kwamba vitabu vikinukuu kwa wingi vikiandika basi tayari ndio mutawatir. Kitabu imetajwa, kataja fulani, kataja fulani, kataja fulani. Kutajwa si tatizo, kinachoangaliwa kuthibiti. Unaweza kutajwa watu 10,000 wataja habari hiyo hiyo, lakini imepita kwa watu ambao hawaaminiki. Hii ni swala la kwanza. Kwa hiyo kuna watu wakimwona Hindu au wanapomtaja Hindu wanamlani, wanamuita akilatul akbad, mwanamke mwenye kula maini ya watu. Kwa hiyo wanamlani na wanawalani, analaniwa mumewe Abu Sufyan, wanalaniwa watoto wake. Na baadhi wengine wakachukua aya wakazitandika wakaziweka mahali ambapo si. Kwa mfano, inna rabbaka Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin-nas wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Anasema wa idh qulna lak, kumbuka tulipokuambia wewe Muhammad, inna rabbaka ahata binnas, hakika Mola wako amewazunguka watu wote. Allah tabaraka wa taala amewazunguka, anawajua, ana ilmu nao. Wama ja'alna ar-ru'ya allati araynak, na hatukuifanya ile ndoto ambayo tumekuonyesha wewe. Wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas, na hatukuifanya ile ndoto ambayo tumekuonyesha wewe isipokuwa ni mtihani kwa watu. Washajarata almal'unata fil Qur'an, na ule mti uliolaaniwa kwenye Qur'an ndio tumekuonyesha vile vile. Fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Kwa hiyo unasema shajarata almal'una ni Bani Umayya, imetaja ndani ya Qur'an Bani Umayya kwamba wao shajaratu mal'una. Wapi? Tutaja habari ambazo hazijathibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliota kwamba katika mimbari yake kunachezewa na manyani, manyani wanapanda wanarukaruka juu ya mimbari yake. Alipo awili ndoto asema, alipouliza kina nani, asema Bani Umayya. Sio katika tafsiri ya kutaja aya hii, lakini namna watu wanapopandikiza pandikiza maneno bila tathabut, kwa sababu tafsiri vimeeleza bwana. Kwa hiyo si masala ya kueleza, masala ya kwenye kuthibiti. Je, jambo hili limethibiti? Kwa sababu hata wenye kusema hivyo ukifungua kwenye vitabu vyao kuna mambo mengi. Ukisema sema hili halijathibiti, lazima tuangalie riwaya. Basi ndio hivyo, ndio taratibu ilivyo. Kama riwaya haikuthibiti haikubaliki, itarudishwa. Hili swala la kwanza kwamba hatujali riwaya hazikuthibiti kuhusiana na tukio hili la Hindu bint Utba kuwa alikula ini la Hamza. Halafu wachilia kula hili la Hamza, jambo la pili sasa, yeye alikuwa katika shirki ambayo ndio akbarul kabair, inna shirka la dhulmun adhim. Lakini lamma tabat taba Allahu alaiha, alipotubu akaja kwenye Uislamu, Allah akamkubalia toba yake. Sasa iweje kwamba alikuwa katika ushirikina akafanya dhambi kubwa kabisa na mingine na mingine na mingine, yayo mingine ni makubwa zaidi kama shirki yakubaliwe toba yake, lakini hili la kula ini la Hamza isikubaliwe, itakuwaje? Kwa hiyo ikawa bado wewe ukikaa wazungumza kwamba amekula ini la Hamza bwana, amekula ini la Hamza bwana, inakuwa si sawa. Umefahamu? Kwa hiyo habari hizi umetakiwa anazungumza haya ili kwamba kile kinachokuja katika taarikhi, kama anavyosema Imamu Al-Qahtani katika nunia yake, la ta'khudhanna min at-tawarikh kullama kataba ar-ruwat wa khatta kullu banani irwi al-hadith al-muntaqa min ahlihi. Ndio inatakiwa sasa. La ta'khudhanna min at-tawarikh kullama, usichukue katika historia, katika taarikhi kile ambacho kataba ruwatu, wamekiandika wapokezi, wa khatta kullu banani, na kikaandikwa na kila vidole, tindi za vidole. Usichukue tu wewe, irwi alhadith almuntaqa min ahli, chukua hadithi hali ya kuwa ni yenye kuchujwa kutoka kwa watu wake, watu wa hadithi. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo ukienda na utaratibu huo utafaulu. Ukishika utaratibu mwingine wa kunukuu habari na visa, basi ujue utakuwa katika hali mbaya. Min alhalikin. Wallahu ta'ala a'lam. Niishi hapa kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.